Online TV.
Ndugu wananchi, nafikiri tutakubaliana kutoka mwezi wa 5 mpaka hivi sasa, nyakati za usiku matukio mengi ya uhalifu yamepungua, lakini wiki ambayo iliyoanza Jumatatu mpaka leo Jumamosi kumekuwa na matukio ya uhalifu katika nyakati za mchana. Sasa ajenda hii naileta kwenu kwa sababu nimezungumza kwenye taarifa, tuna zoni mbili zina changamoto na tulikubaliana kwenye vikao vya zoni kwamba ulinzi uwe wa zoni. Idadi ya walinzi tuliokuwa nao tulitarajia tuwe na walinzi 25, lakini tuna walinzi 18. Sasa kwa sababu lengo la kuhakikisha usalama unapatikana, hatujaandaa vikosi vya ulinzi kwa lengo la kuzurura usiku. Lakini kwenu wananchi kumekuwa na changamoto hasa katika swala la uchangiaji. Mara nyingi mnakuwa mnasema walinzi hatuwaoni. Sasa mimi nafikiri tukubaliane, kutokana na hali iliyokuwa sasa na matukio yamekuwa yakifanyika nyakati za mchana, sisi na mtendaji tulishauriana baada ya mkutano huu, kama tutakubaliana tuweze kukaa na walinzi wetu ili kuweza kuwagawa. Manake tuwe na awamu mbili za kufanya lindo, manake tuwe na lindo la mchana na tuwe na lindo la usiku. Katika idadi ya walinzi wetu tutakaokuwa nao, maana yake tutapunguza, kwa sababu tunachotaka ni kudhibiti hii hali. Kwa watakaokuwa wanafanya patrol mchana, maana yake hawatahusika katika patrol ya usiku. Kwa hiyo maana yake tutakuwa tunagawa kwamba kundi hili litafanya mchana leo, wao watafanya usiku, wale wa usiku watapumzika, kesho yake wale watafanya usiku, wale wafanye mchana. Lengo ni kudhibiti, lakini pia kutoa taarifa katika hayo maeneo. Na ajenda hii inaendana sambamba kuto kutekelezwa kwa maelekezo ya serikali, hasa kwa wenzetu wenye nyumba. Tulitoa maelekezo kwamba nyumba hizi zilete wapangaji, taarifa za wapangaji, kujua wapangaji wako wako wangapi, wanafanya shughuli gani, ndugu zao ni kina nani, lakini maeneo mengi yamekuwa hayatekelezi. Na tukifanya research na taarifa tulizonazo, ziko baadhi ya nyumba chumba kimoja wanakaa wavulana watatu, wanne mpaka watano, na muda mwingi wanakuwa kipindi cha mchana, wao wanatoka usiku saa 5 saa 6, lakini taarifa zimekuwa hazitolewi. Tuwashukuru baadhi ya wananchi wema ambao wamekuwa wameendelea kutupa hizo taarifa. Kwa hiyo ndugu wananchi, nimejaribu kuwapitisha kwa sababu taarifa ilionyesha hali iko vizuri, lakini kuanzia Jumatatu tumepokea na hiyo changamoto, zaidi ya nyumba karibuni 4 zimevunjwa katika eneo hili, nyumba zimevunjwa na maeneo mengine ya Tafa kwa Mzee Sport pia nyumba zimevunjwa, na nyakati ni hizo za mchana. Sasa nirudishe kwenu ili tuweze kukubaliana kuijadili kwa umakini hili. Lakini pia bado tunasisitiza uwashwaji wa taa za nje imekuwa ni changamoto, wananchi bado hamtupi ushirikiano. Pamoja na vikao vingi tumekuwa tukilieleza hili jambo. Tutakachokipunguza hapa ni idadi ya walinzi katika nyakati za usiku. Kwa hiyo tutafanya shifti katika walinzi wetu, manake kama tunao 18 tutaangalia uhitaji mchana na usiku, upi tuna uhitaji mkubwa. Hapa tumesema toka tumeimarisha huu ulinzi hatujawahi kupata matukio ya usiku. Tumepata tu wiki hii, na wiki hii imekuwa kama ina mkosi. Tumeibiwa mchana, lakini pia kuna uhalifu ulifanyika hapa usiku. Lakini kwa bahati nzuri wananchi sijui wa mtaa huu sijui wametoka wapi waliweza kudhibiti hiyo hali. Kwa hiyo tunachoangalia hapa ni kudhibiti. Kwa hiyo kwa kutoa hofu kwamba gharama ni ile ile. Na leo nisisitize, tulishapitisha kwenye vikao vya zoni, kaya ni shilingi 1000. Kwa maana tukizungumza kwa mpangaji, mwenye nyumba anapaswa kulipa shilingi 2000.
Lakini tumejifunza huko nyuma, ulinzi ulikuwa unalegalega. Vikao vyote tumekubaliana wenye nyumba ndio watakusanya fedha za wapangaji wao, ili mjumbe akija au yule mkusanyaji aweze kukusanya hizo fedha kwa nani? Kwa mwenye nyumba, kwa sababu wajumbe wanatambua nyumba hii ina wapangaji fulani, ili kuondokana na ile hali ya usumbufu. Sasa bado baadhi ya wenye nyumba ushirikiano huo hamtupi. Wajumbe wanakuja kukusanya fedha kwa wapangaji wenyewe. Changamoto, mpangaji asubuhi anakuwepo, jioni hayupo. Tunakwenda mpaka kufikia tarehe 10 walinzi wetu hatujawalipa. Vikao vyote tumekubaliana makusanyo mwisho ni tarehe 3 kutoka tarehe 20. Kwa hiyo kwa mkutano huu tunatoa rai kwa mwenye nyumba ambaye hatoi ushirikiano wa kukusanya fedha za wapangaji wake, huyo ndio msalaba namba 1 atahusika. Kwa hiyo wakusanyaji wajumbe, nyumba ambayo haikusanyi fedha kwa wapangaji wake, tuletee jina la mwenye nyumba, sio la yule nani mpangaji, kwa sababu hilo swala tulishafanyaje? Tulishalimaliza. Lakini la pili tumesema ili kuondoa usumbufu, wenye nyumba ongezeni kipengele cha mkataba kwamba utalipa kodi shilingi 40,000, utalipa umeme 10,000, utalipa maji shilingi 10,000, utalipa na ulinzi shirikishi shilingi 1,000. Kwa sababu wenye nyumba mnatuongopea kwamba mpangaji anakuwaje msumbufu kwenye ulinzi, asikusumbue shilingi 40,000, asikusumbue ulinzi umeme shilingi 10,000, asikusumbue na maji. Kwa hiyo tumegundua baadhi ya wenye nyumba swala la ulinzi hamtaki kushiriki. Kwa mkutano huu wenye nyumba ndio wenye jukumu la kukusanya fedha za nani? Za wapangaji. Wajumbe wanatambua idadi ya wapangaji waliopo kwenye nini? Kwenye nyumba. Kwa hiyo niwaombe tusiletane pale serikali ya mtaa. Na ukiletwa serikali ya mtaa sheria iko wazi. Faini tunaanzia shilingi 50,000 mpaka shilingi 300,000. Na mimi kwa bahati mbaya wajumbe wangu wanalalamikia sana, mwenyekiti, tukiwaleta zile faini ufanyeje? Uzipigi. Sasa leo mimi najivua kwa sababu ile ilikuwa mikutano ya zoni, huu ndo mkutano wa kikanuni. Jua kabisa ukiletwa pale wala usinitafute, na mtendaji upo hapa, mtafutie risiti yake shilingi 50,000 kwa sababu umeshindwa kulipa shilingi ngapi? 1,000 au shilingi 2,000 huko unakofanyaje? Unakokaa. Tumekubaliana? Mbona mikono hamna? Mnatikisa kichwa vipi? Tumekubaliana? Ajenda imepita hiyo eh? Niwashukuru wananchi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.